Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti hizi picha kutuonesha shape lake, kutuonesha wow wow wow. Hamisa bwana ameposti hizi picha kutuonesha shape lake jinsi ambavyo Mungu kamjalia. Japo wengine wanasema eti ili shape bwana linabadilika badilika, leo litajaa, kesho litapungua, kesho kutwa sijui itafanyaje. Lakini watu wanasema kwamba ni kutokana na nguo ambayo mtu anakuwa ameivaa siku hiyo. Kwa hiyo unaweza kuvaa nguo fulani ambayo ikakuchora sana shape lako, lakini kuna nguo nyingine ambayo hata uwe na shape kubwa kivipi, lakini shape litafichwa. Sasa Hamisa bwana ametugeuzia hapa shape lake tuweze kuliona shape fulani hivi amazing kweli kweli. Ni picha ambazo kaweza kuziposti ambapo amewachia mashabiki wao ndo waongee kwenye comment section. Yakasa pia kwamba bibi mzuri, yakasa kwamba December picture my favorite. Na by the way tunafahamu Hamisa Mobetto amezaliwa tarehe 19 mwezi huu wa 12. Kwa hivyo ni mwezi huu wote Hamisa atakuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo kila siku anapokuwa anajisikia na posti chochote ni katika tu kuonesha kwamba bado yuko na shamra shamra za kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huyu akaja akasema kwamba so beautiful, yakasema kwamba my darling. Huyu akasema pia kwamba we are not the same, I got rich problems, haters are going to cry themselves to sleep tonight. Huyu akaja akasema pia kwamba wanasema Hamisa ana miaka 34 wakati mama yake ana miaka wakati mama yake ana miaka 46. Anasema kwamba so she had Hamisa akiwa na miaka 10. Huyo by the way amerudia comment kwa sababu kwamba don't worry about them. Anasema their baby is older than Mama Mobetto. Yakasema pia kwamba that will be very painful. Yakasema kwamba I'm telling you, kwa sababu kwamba bado anajiwazia tu hivi Hamisa Mobetto kweli hana mahusiano? Mimi sio na mahusiano, sio na Aziz Ki. Kwa sababu kwamba dada wa taifa, kwa sababu kwamba esh fine girl. Huyu akaja akasema pia kwamba mgeni hataki soda, anataka 600 yake. Yakasema pia kwamba umependeza sana, umependeza mno dada. Anasema wewe kumbe ni karembo eh. Yakasema pia kwamba habari wapendwa, nahitaji 10,000, naomba mwenye moyo mzuri anisaidie. Huyu akaja akasema pia kwamba Allah akupe kila lililo jema juu yako inshallah. Anasema kwamba you are so lovely. Huyu akasema pia kwamba ukihitaji mfanyakazi wa nyumbani tucheki sisi. Kwa sababu kwamba kama kawaida ulipendeza sana my sister, Mobetto is killing the models in the world. Yakasema kwamba Mobetto kwani hakuna sehemu yake ya kulike mara mbili. Okay, kwa sababu kwamba made in Tanzania, gorgeous, so beautiful girl, I love you so much, you look so good. Huyu akasema pia kwamba umemaliza ndugu yangu. Sasa kwamba beautiful, kwa sababu kwamba hii nalo kwamba hii nayo kama Mkenya. Kwa sababu kwamba saa mrembo mi nipe wigi lako tu moja abeg. Kwa sababu kwamba bi mzuri kweli kweli, nauza dawa za kuongeza shepu. Huyu ni nani jamani, mbona kama anajiuza? Huyu akasema pia kwamba Aziz Ki is typing and deleting. Kwa sababu kwamba happy belated birthday. Huyu akasema pia kwamba kiboko yao, kivutio cha taifa, hii wiki unawanyosha mama kwa picha kali. Huyu akasema kwamba tumalizia Aziz Ki. Dadangu mimi jamani nakupenda sana zaidi ya sana. Baada ya kuona goli, wewe ndiye mchezaji bora NBC msimu huu. Huyu akasema kwamba ndoto ya kila mwanamke, ndoto ya kila mwanamke, ndoto ya kila mwanaume. Huyu akaja akasema mavazi mengine bwana. Sasa hii sio kutamanishana ni anasema kwamba sasa hii sio kutamanishana jamani, akaweka emoji za kucheka. Yakaja akasema tuvumilie tu kaka. Kwa sababu kwamba yani wanafanya tunaenda bafuni mara kwa mara. Kwa sababu kwamba tamani tu, maana hata kugusa ndotoni haiwezekani. Kwa sababu kwamba lakini kwani tumewakosea nini jamani mpaka watufanyie hivi? Yakasema pia kwamba wewe ni mjinga kweli kweli. Kutamani ni tatizo lako sio lake. Kwa sababu kwamba kalio limekaa kama mkate, anasema kwamba au umezeeka nini?
Yakasema kwamba hebu geuka lako na wewe tulione. Kwa sababu kwamba limekaa kama siti za magari ya Mbagala. Anasema upande mmoja ukiweka pima maji kwamba limekaa kama siti za magari ya Mbagala, upande mmoja ukiweka pima maji haikai vizuri. Yakasema pia kwamba ndo geuka tuone la kwako sasa kama magimbi ya Mbeya. Yakasema pia kwamba bado hujasema mbona huu mwaka utaisha, ila bado kwamba huu mwaka unaisha ila bado umeyabeba rohoni unahangaika nayo. Yakasema pia kwamba watesi wanateseka. Huyu akasema pia kwamba nawe tupostie lako tulione ndugu yangu. Kwa sababu kwamba mtesi kama mtesi, hakika ubora wako kwenye ubora wako. Kwa sababu kwamba unabishana na huyo mbuzi wa Uyole, achana naye baby. Anasema kwamba hapo hapo anataka apate ki airtime. Anasema kwamba basi analeta shida huko. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Onyinye. Hamisa akaja akasema kwamba onyi baby. Akasema pia kwamba gorgeous. Hamisa akaja akasema thank you. Kwa sababu kwamba unajua bwana Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba nimempigia muhindi huku. Anasema kwamba ukinifollow na kutumia vocha 2000. Akasema pia kwamba wadada wenzangu bwana wanavyopendeza. Anasema kuna Cinderella mimi nazunguka tu huku Instagram. Huyu akaja akasema kwamba umetuharibia mchezaji wetu Hamisa, mchezaji hajitambui tena. Kwa sababu kwamba Rafa anatokea mpuuzi mmoja eti anasema Aziz Ki amezingua sana. Hivi kweli hata ungelikuwa ni wewe ungeacha hii mali? Mona Love akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Kwa sababu kwamba sijui tukupe jina gani sasa, maana umezidi majina yote ya kitajiri. Yakasema pia kwamba thank you boss lady. Anasema kwamba happy birthday once again. Au yakasema kwamba point of correction, Lady Boss ni Zanzibar Boss Lady peke yake na sio Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba definition of beauty, yasa kwamba and you did. Yakasema kwamba nimejaribu kuzoom lakini sijaona mtuno.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.